Somo lililopita linalosema ushindi unaotokana na mwamini kujitambua, na siku ya leo tutakuwa na somo linalosema matokeo ya mwamini anayejitambua. Mwamini anapojitambua kuna matokeo yanayotokea, na mwamini anayejitambua anakuwa na tabia na sifa ambazo zinaweza zikamletea ushindi. Kwa hiyo nitaanza na muhtasari wa ushindi unaotokana na mwamini kujitambua ili tuweze kuunganisha sasa somo hili la leo, ila kwenye vipengele ambavyo tayari tulishaviangalia kwenye somo lililopita, nitajaribu kwenda kwa haraka kidogo, na nitakapofika kwenye somo letu la siku ya leo, hapo sasa ndio tutaenda taratibu. Tumwombe Mungu. Mungu mwema, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo uliyoifanya. Tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu tunapojiweka tayari kusikia na kutafakari leo kile ambacho Mungu unapenda kusema nasi. Mungu mwema, tunaomba Roho wako Mtakatifu ahusike kikamilifu katika maisha yetu, aweze kutufunulia kweli yote, na hiyo kweli iweze kutuweka huru, na neno lako liweze kufanikiwa na kutimiza makusudi yake kwa kila mmoja wetu. Na wewe Mungu upokee utukufu katika jina la Yesu, amen. Tunaweza kukaa. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Tunapoendelea na somo hili la matokeo ya mwamini anayejitambua, tayari tumeshaona maana ya kujitambua. Tunapozungumzia kujitambua tunamaanisha nini? Na tumeona kuna maeneo manne yanayoonyesha mtu kujitambua au mwamini kujitambua. Kwanza, kujitambua ni kujijua wewe ni nani na kujitofautisha na viumbe vingine vilivyoumbwa, na tofauti hiyo inaonyesha kwamba wewe umewekwa katika daraja la juu au mwamini amewekwa katika daraja la juu kwa sababu amepewa kutawala pamoja na Mungu mtawala mkuu. Na jambo jingine linaloonyesha kujitambua ni kujua asili yako inatokana na Mungu kwa njia ya neno lake. Tayari tuliona kwenye Petro wa kwanza 1:23 anasema mmezaliwa kwa mbegu isiyoharibika ambayo ni neno la Mungu. Lakini ukisoma pia kwenye Yohana 1:1-5 anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, pasipo neno hakuna chochote kilichofanyika. Ina maana pamoja na sisi wanadamu tumetokana na neno la Mungu. Lakini jambo la tatu linaloonyesha ya kwamba huyu mtu amejitambua ni kujua sababu au kusudi la kimungu la uwepo wako hapa duniani, kwamba umeweza kufanikiwa, mimba yako ikatungwa na ikuharibika, lakini pia hata ukazaliwa na hata ukakua ukawa mtu mzima, lakini pia Mungu ameruhusu unaendelea kuishi, unaendelea kuwa na uhai. Kwa hiyo unatakiwa kuelewa kwa nini umezaliwa Kwa nini umekuwa na kwa nini Mungu anaendelea kukufanya uishi hata sasa? Tunaona ya kwamba kuna kusudi la kimungu hapa duniani ambalo Mungu anataka ulitumikie. Kwenye Matendo ile 13:36 anazungumza habari za Daudi. Anasema Daudi baada ya kulitumikia shauri la Mungu akalala na babaze. Lakini maana ya kujitambua ya mwisho kabisa ni kujitathmini na kuona kama unatimiza kusudi la uumbaji la Mungu na kusudi la muumbaji ambaye ni mfinyanzi, ambaye ni Mungu pia. Na kwenye kujitathmini na kuona kama unatimiza kusudi la uumbaji au muumbaji ambaye ni Mungu ambaye ametuumba na kutufinyanga, unajitathmini kwenye maeneo matatu. Eneo la kwanza, unajitathmini katika kumwabudu Mungu. Je, unamwabudu Mungu katika roho na kweli? Je, ibada yako inakubalika mbele za Mungu kama ibada ya Habili aliyetoa sadaka yake ikakubalika mbele za Mungu? Kwa sababu watu wengi wanaabudu tu kwa mazoea, lakini hawamwabudu Mungu katika roho na kweli, na watu wachache ndio wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Na ukisoma kwenye ile Yohana 4:23-24 unaona hitaji la Mungu la watu ambao wanaweza kumwabudu yeye katika roho na kweli. Ule mstari wa 23 na 24 tunasoma hivi: lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hiyo ni tathmini ya kwanza ya kuona kama unatimiza lile kusudi ambalo Mungu amekuumba la kukuweka hapa duniani. Je, unamwabudu yeye katika roho na kweli? Je, ibada yako ni ibada ambayo inapata kibali mbele za Mungu? Lakini tathmini nyingine ni kumtumikia Mungu kwa kutimiza agizo kuu. Kwenye ile Mathayo 28:19-20 tunaona agizo kuu la Yesu alilowapatia wanafunzi wake waliomwamini. Mathayo sura ile ya 28 mstari ule wa 19 na 20 tunasoma hivi: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Na ile Yohana 12:16, Yohana, Injili ya Yohana sura ile ya 12 mstari ule wa 16 tunasoma Yohana 12:26, sio 16, 26. Anasema, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Unaona, mtu yeyote anayemtumikia Mungu anasema Mungu atamheshimu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kujitathmini na kuona kama unatimiza kusudi la Mungu kwenye eneo la tatu Ni kuwa na uhakika wa kuingia mbinguni baada ya maisha haya, baada ya kumaliza mwendo vizuri. Unajua sasa hivi kunapotokea misiba kuna utaratibu wa familia kutengeneza t-shirt kwa ajili ya kumbukumbu na kumwenzi yule ambaye amekufa. Na hizo t-shirt huwa zinachapishwa neno la Mungu na wananukuu maandiko. Na moja ya andiko ambalo wanalinukuu ni lile ambalo linapatikana kwenye Timotheo wa pili 4:7. Timotheo wa pili 4:7. Ni andiko ambalo limezoeleka sana, nalo linasema hivi: nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona hilo andiko linaonyesha kwamba yule ambaye amefariki au ameitwa na Mungu, na kwa sababu pia sehemu nyingine kwenye hiyo t-shirt huwa wanaweka jina la yule marehemu au yule mtu aliyekufa. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine wanamsemea yule mtu aliyekufa kwamba amevipiga vita vizuri, ameilinda imani. Lakini hicho wanachokifanya sio kitu kibaya, ni kitu kizuri. Lakini kuna kitu kimoja ambacho sina uhakika nacho kuhusiana na hicho wanachokifanya, kwamba je, wana uhakika na huyo mtu kwamba kweli amevipiga vita vizuri vya imani? Swali ndio liko hapo. Na ni kweli ameilinda imani? Na kweli amemaliza mwendo vizuri? Kwa sababu kwenye Ufunuo 14:13 maandiko yanasema heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya tabu zao. Kwa hiyo wenye uheri kama ilivyokuwa kwa Mtume Paulo. Mtume Paulo anasema nimevipiga vita vizuri vya imani, mwendo nimeumaliza, na kwa sababu hiyo nimewekewa taji isiyoharibika. Kwa hiyo alikuwa na uhakika. Haleluya. Alifanya tathmini na kuona kweli ametimiza kusudi la Mungu la yeye kuwepo hapa duniani, na akawa na uhakika wa kuingia mbinguni. Akajua ya kwamba kifo chake yeye atakuwa amekufa katika Bwana, kama kwenye Ufunuo ambapo tumeona heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya tabu zao. Kwa hiyo alikuwa na uhakika ya kwamba yeye atakufa katika Bwana, na kwa sababu atakufa katika Bwana atakuwa na uhakika wa kuingia mbinguni na kuvishwa ile taji iliyoandaliwa kwa ajili ya washindi waliopiga vita vizuri vya imani na mwendo wakaumaliza. Haleluya. Kwenye Timotheo wa kwanza 6:12 anasema pia, Mtume Paulo anasisitiza vizuri vya imani. Anasema hivi: bali wewe mtu wa Mungu uyakimbie mambo hayo, ukafuate haki, utauwa, imani, upendo, saburi, upole. Unajua tunaishi katika ulimwengu ambao kuna mambo mengi maovu yanaendelea.
Kuna dhuluma nyingi zinaendelea, na unajua dhuluma ni kinyume cha haki. Sasa Mtume Paulo anapomwandikia Timotheo anamwambia ya kwamba bali wewe mtu wa Mungu uyakimbie mambo hayo, mambo hayo yote mabaya yanayoendelea hapa duniani. Anasema uyakimbie mambo hayo, anasema ukafuate haki, utauwa, imani, upendo, saburi, upole. Lakini huwezi kufuata hivyo vitu bila kupiga vita vizuri. Na ndio maana anasema ule mstari wa 12 anasema piga vita vile vizuri vya imani. Piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hiyo ni tathmini ya mwisho inayoonyesha mwamini anayejitambua. Yaani hana mashaka. Hata ikitokea leo ameitwa. Unajua watu wanaogopa sana kifo. He? Katika mambo ambayo watu wanaogopa, wanaogopa kifo. Lakini sio kwa mtu wa Mungu. Haleluya. Anayejitambua. Unaona Mtume Paulo yeye alijitambua, alijua kabisa kwamba wakati wake, anasema wakati wa kumiminwa kwangu umekaribia. Yaani alikuwa anajua kabisa kwamba wakati wa kuendelea kuishi hapa duniani, wakati wangu umeisha. Alikuwa anajua. Na kwa sababu alikuwa anajua, hakuwa na wasiwasi wowote kuhusu kifo. Ndio maana anasema kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Anasema kama nikiendelea kuishi ni kwa faida yenu, lakini mimi natamani sana, ingekuwa vizuri zaidi mimi nikakae na Bwana, niachane na taabu za dunia hii. Ni kwa sababu alikuwa anajitambua. Kwa hiyo aliweza hata kufanya tathmini na kuona kama anatimiza kusudi la Mungu. Alijipima akaona kuwepo kwake hapa duniani ni kwa kusudi la Mungu. Ndio maana anasema kama nikiishi hapa duniani nitaendelea kulitumikia kusudi la Mungu. Lakini kama ikitokea Mungu ameona kazi yangu imeisha, basi ataniita. Na akiniita ni bora zaidi, ni vizuri zaidi kwenda kukaa na Bwana. Mwalimu aliuliza swali zuri sana hapa. Anasema hivi, ukiingia kule mbinguni wewe unatamani kitu gani? Jibu sahihi la kwanza sio kuwaona wale Musa na manabii. Jibu la kwanza ambalo ni sahihi, yani nikifika kule mbinguni natamani kwanza nimwone Yesu. Haleluya! Kwa sababu Yesu ndiye aliyesababisha mimi nikaingia mbinguni. Yeye ndiye aliyekufa kwa niaba yangu. Kwa hiyo nitatamani nimuone Yesu. Nitatamani nione alama zake za misumari kwenye mikono na kwenye miguu. Nitatamani nione kovu la ubavuni ambalo alichomwa mkuki, damu na maji ikamwagika. Kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba zile alama bado anazo, yale makovu hayajafutika, na ndiyo yanayomtambulisha. Unajua, kanisa la siku za kwanza watu walitambulika kutokana na alama ambazo walikuwa nazo kwenye miili yao, alama zilizotokana na mateso ya kuteswa kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya imani. Ndio maana Mtume Paulo anasema tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa sababu mwilini mwangu nimechukua chapa zake Kristo.
Na watu waliokuwa na hizo alama kwenye kanisa la kwanza ndio waliokuwa wanaheshimiwa. Walikuwa wanaheshimiwa kwa sababu ya kuhatarisha maisha yao kwa sababu ya imani. Tofauti na wakati tulio nao. Sasa hivi ni watu wachache sana ambao, na kwa maeneo machache hapa ulimwenguni ambayo wanahatarisha maisha yao kwa ajili ya imani. Kama kule Korea Kaskazini, nilikuwa naangalia kwenye mtandao, anasema yule rais wa Korea Kaskazini aliwahukumu watu 70 kunyongwa hadi kufa kwa sababu walikutwa na Biblia. Yaani ile kukutwa tu na Biblia ni kosa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Lakini kwenye nchi ambazo zina uhuru wa kuabudu, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kwenye nchi ambazo zina uhuru wa kuabudu, lakini ndio unakuta watu hawana imani, hawako tayari kuhatarisha maisha yao kwa ajili ya imani yao. Na maandiko yanasema hamjafanya vita mkishindana na dhambi hata kumwagika damu. Kwenye huo urahisi watu wanashindwa kuwa na imani ya kweli. Je, wewe ungekuwa kwenye hizo nchi ambazo wokovu unapigwa vita, Biblia inapigwa vita, sungeikana imani? Lakini watu wanahukumiwa kunyongwa huko Korea Kaskazini, lakini wananyongwa watu 70, wanaamini watu mara 5 ya wale ambao wamenyongwa. Kwa sababu watu wanajiuliza, kwa nini hao watu wanyongwe? Kama hiki kitu sio cha kweli, mbona hawaikani imani? Kwa sababu ile tu kuambiwa kwamba tutawanyonga, lakini kama mkibadilisha imani, mkikataa hiyo imani yenu, mkiachana na hizo Biblia, mtakuwa salama. Singekuwa kazi rahisi. Si mnasema tu Bwana, sisi tumeamua kuachana na hii imani na hizi Biblia tunazisalimisha, hamtatuona tena tukisoma Biblia. Lakini watu wanang'ang'ana, wanasema ni afadhali hata kama tutauawa, tuko tayari. Kuna mfalme wa Kuwait pia na yeye aliamua kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Nafikiri ni mwaka huu. Muislamu kabisa, wale Waislamu halisi. Lakini kwa sababu anaelewa matokeo ya kuamini kwamba ni kuuawa, pamoja na kwamba yeye ni mfalme, akasema hivi, ikitokea wameniua, nitakwenda kukaa na Yesu milele. Haleluya. Haleluya. Unajua watu wanacheza na wokovu. Lakini kama Yesu alivyosema ya kwamba itakuwa wa kwanza watakuwa wa mwisho. Anasema makahaba na watoza ushuru wamewatangulia. Wakati watu ambao wanasema wana wokovu wanaendelea kucheza na wokovu, kuna watu ambao hawakutarajiwa wanaokoka na wanakuwa na msimamo na wanakuwa tayari hata kuhatarisha maisha yao. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Lakini pia baada ya kuona maana ya kujitambua, tunaona ushindi unaotokana na mwamini kujitambua ni mwamini aliye na imani sahihi ya Mungu na kwa Mungu aliye hai. Na tunaposema Mungu aliye hai ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, au niko ambaye niko. Tunasoma hilo wakati Musa alipotokewa kwenye ile Kutoka 3, alipotokewa na Mungu katika kijiti ambacho kilikuwa kinawaka moto, na akatumwa kwenda Misri kuwaokoa ndugu zake. Na tunaona akimuuliza Mungu kwamba sawa, nitakapoenda kule Misri nitawaambia wewe ni nani? Mungu akamjibu akamwambia, nenda kawaambie Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo amenituma kwenu. Niko ambaye niko amenituma kwenu. Kwa hiyo ushindi unaotokana na mwamini kujitambua ni yule mwamini aliye na imani sahihi ya Mungu au aliye na imani sahihi kwa Mungu aliye hai, yaani Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Lakini ushindi unaotokana na mwamini kujitambua pia ni yule mwamini ambaye anatimiza wajibu wake katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Yaani anayefanya yale ambayo anapaswa kufanya katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Katika ulimwengu wa roho, kwa sababu tunajua kuna vita vya kiroho. Ndio maana kwenye Efeso 6:10 anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga ila za shetani. Anasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho, juu ya wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo huo ndio ushindi unaotokana na mwamini kujitambua. Lakini pia katika Biblia tuna baadhi ya mifano ya mashujaa wa imani waliojitambua na kupata ushindi. Kuna Musa, Ayubu, Ibrahimu, Nehemia, Mordekai, Esta, Yusufu, Mtume Paulo na washindi wengine wengi wanaoendelea kizazi na kizazi, hata kwenye kizazi chetu tunao washindi. Haleluya! Inawezekana ni mimi, inawezekana ni wewe, ni mmoja wao wa washindi. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Na kuna mambo yaliyowawezesha hawa mashujaa wa imani au washindi, au yanayowezesha mashujaa wa imani kujitambua. Yaani ili ujitambue, ili uweze kuwa kwenye ile maana ambayo tumeanza nayo ya kujitambua, kuna mambo 12 ambayo yanaonyesha au yanaweza yakamfanya mtu akajitambua yeye ni nani, yule mtu akawa tofauti na watu wengine, akajitofautisha na watu wengine, akajitofautisha pia na viumbe vingine, akajiona kwamba yeye ni wa kipekee. Jambo la kwanza kwamba wewe ni wa thamani sana machoni pa Mungu. Hilo ni jambo moja linaloweza kumfanya mtu akajitofautisha, anapofahamu ya kwamba yeye ni wa thamani sana machoni pa Mungu, bila kujali hali yake, bila kujali majaribu anayopitia, bila kujali chochote, kwa sababu neno la Mungu linasema wewe u wa thamani sana machoni pangu. Lakini jambo jingine linaloweza kumfanya mtu akajitambua na kujitofautisha ni kujua kwamba wewe sio duni kwa kuwa una ufahamu mkubwa wa neno la Mungu. Tuliona Ayubu aliweza kushinda majaribu kwa sababu Yeye alikuwa na ufahamu mkubwa sana wa neno la Mungu. Ndio maana wale marafiki zake walipokuja na kuanza kusema kinyume na kile anachokifahamu kulingana na neno la Mungu, tunaona aliwaambia, aliwakatalia, akawaambia, mimi sio duni zaidi yenu, mimi sio duni kuliko ninyi. Ule ufahamu mnaoujua na mimi pia ninao. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia kwa hiyo alikataa kufanywa duni na mtu yoyote au na kitu chochote, pamoja na majaribu aliyopitia. Lakini pia wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda kutokana na upendo wa Mungu. Maandiko yanasema kwenye Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa maana Mungu hakumtuma mwanadamu hapa kwa maana Mungu hakumtuma Yesu hapa ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, bali amepita kutoka mautini na kuingia uzimani. Kwa hiyo yeyote ambaye ameweka maisha yake kwa Yesu ni mshindi, kwa sababu ile kazi ya Yesu aliyoifanya pale msalabani, kile kifo cha Yesu na mateso aliyoyapata ilikuwa kwa ajili yetu sisi, haikuwa kwa ajili yake. Na hata siku ya tatu alipofufuka, ule ushindi ulikuwa kwa ajili yetu. Haleluya! Ndio maana alibaki siku 40 akiwaeleza wanafunzi wake mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Lakini pia jambo jingine linalowezesha ni kwamba kujitambua ni kwamba wewe ni mshauri kwa wahitaji, yaani unayo majibu kwa maswali yaliyokosa majibu kwa watu. Yaani watu ambao wamekosa majibu, wewe ni mshauri, unaweza ukawashauri wakapata majibu ya maswali yao. Tuliona yule mjakazi aliyechukuliwa mateka aliyekuwa kwenye nyumba ya Naaman. Naaman ambaye alikuwa anateswa na kusumbuliwa na ukoma wake, japo alikuwa ni mtu mkubwa, lakini alikuwa anasumbuliwa na ukoma. Maandiko yanasema uponyaji wa Naaman ulitokana na yule kijakazi kutoa ushauri alipokuwa anamweleza mke wa Naaman kwamba laiti bwana wangu angelikuwa na nabii Elisha, huu ukoma ungeweza kuondoka. Na baada ya ule ushauri Naaman akaufanyia kazi na kweli akaweza kutakaswa. Haleluya. Hey, wewe sio duni kama unaweza ukatoa ushauri na mtu akafunguliwa. Sasa kama huyu kijakazi tu, yani kijakazi tu, mfanyakazi wa nyumbani, lakini ametoa ushauri ambao umemsaidia jemedari. Jemedari mkubwa Naaman kutakaswa ukoma wake. Kwa hiyo tunapaswa kujitambua. Lakini tumeona mtu anayejitambua, jambo jingine linalomwezesha mtu kujitambua, anapojua kwamba yeye ni sauti ya wanyonge wanaoonewa na hapaswi kunyamaza au kunyamazishwa kunapotokea uonevu. Yaani unakuta mtu anaonewa, ndugu yako anaonewa, na mtu yoyote ambaye ameumbwa kwa mfano na sura ya Mungu ni ndugu yako, kwa sababu undugu wako na yeye unatokana na damu. Damu alionayo yeye ni damu ambayo wewe unayo pia. Na ndio maana mtu anapokuwa mgonjwa amepungukiwa damu, anaweza kuongezewa na mtu mwingine, anaweza kuongezewa na ndugu yake. Kwa hiyo unapomuona mtu yoyote ananyanyaswa, anaonewa, unapaswa kupaza sauti kwa ajili yake au kufanya kitu kwa ajili yake. Unaona Musa, maandiko yanasema Alipokuwa kule Misri, alipotoka akaona ndugu yake anaonewa, si ndio? Ndugu yake Mwebrania anaonewa na Misri. Maandiko yanasema alimpiga yule Misri pigo moja tu, yule Misri akaanguka chini akafa. Alipokufa Musa akajua sasa nimeshapata kesi hapa. Akamchukua akamfukia kwenye mchanga. Lakini maandiko yanasema afichaye dhambi hatafanikiwa. Kule kufukia kwake kumsaidia. Maandiko yanasema siku nyingine akawaona sasa Waebrania wenyewe kwa wenyewe, Mwebrania wanapigana, yani wanapigana. Akaenda sio yani akaenda tu kuwaamua. Lakini yule Mwebrania mmoja akasema, unataka kuniua kama ulivyomuua yule Misri ukamfukia kwenye mchanga. Sasa Musa akajua hapa hakuna siri tena, ndio ikabidi aondoke, kwa sababu Farao alipogundua akajua huyu amenisaliti, mimi nimemlea kama mtoto wangu, kumbe yuko kinyume, akaanza kutafuta kumuua. Kwa hiyo Musa akakimbia, akakimbia akaenda kule jangwani, na kule alikoenda kumbe Mungu alikuwa anamwandaa kwa ajili ya kurudi tena Misri kwa ajili ya kuwakomboa ndugu zake. Haleluya. Kwa hiyo hapo unaona Musa aliweza kuwa kiongozi, Musa aliweza kuinuliwa, Musa aliweza kuwa ni nabii mkubwa kwa sababu yeye alikuwa ni sauti ya wanyonge wanaoonewa. Yaani hakukubali kunyamaza, hakukubali kufumbia macho uovu wowote ule ambao ulikuwa unaendelea. Haleluya. Kwa hiyo mtu anayejitambua anakuwa ni sauti ya wanyonge wanaoonewa na hapaswi kunyamaza au kunyamazishwa na mtu yoyote au na kitu chochote katika maeneo yote mawili. Katika ulimwengu wa roho haupaswi kunyamaza, kupigana vita vya kiroho vya imani, lakini pia hata katika ulimwengu wa kimwili. Lakini mtu anayejitambua ni kwamba anakuwa ni kiongozi wa wengine kwa kuwa ana macho ya kiroho na ya kimwili. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sababu tayari tumeona ya kwamba kipofu hawezi kumwongoza kipofu mwenzie. Maandiko yanasema kama itatokea hivyo watatumbukia wote shimoni, kwa sababu wote ni vipofu. Lakini anayeweza kumwongoza kipofu ni mtu anayejitambua. Tunaona hata towashi aliongozwa na Filipo. Alikuwa anasoma yale maandiko hata haelewi, lakini alikuwa mnyenyekevu. Alipoulizwa na towashi, je, haya unayoyasoma yanakuelea, unayaelewa? Akasema, ninawezaje kuelewa kama hakuna mtu wa kunielekeza? Na ndipo Filipo alipomwelekeza. Na mwamini anayejitambua anajua ya kwamba yeye ni mwamuzi wa haki pamoja na Kristo. Yaani Mungu amemshirikisha na yeye kufanya maamuzi. Lakini pia ni kwamba wewe sio mwenyeji wa duniani bali mbinguni. Ni mambo yanayoonyesha mwamini kujitambua. Linaloonyesha mwamini kujitambua ni pale anapojua ya kwamba yeye ni mrithi pamoja na Kristo. Mrithi pamoja na Kristo kwa maisha haya na yajayo. Lakini pia jambo jingine linaloonyesha mwamini kujitambua ni pale anapojua ya kwamba yeye ni mali ya Mungu na sio mali ya shetani. Lakini jambo jingine Linalomwezesha mwamini kujitambua ni pale anapojua ya kwamba amekombolewa kwa gharama kubwa ya kazi ya Yesu Kristo pale msalabani. Unajua, tunasema wokovu ni bure kwa ndio tunaanza sasa kuangalia matokeo ya mwamini anayejitambua. Anakuwa na tabia au sifa zifuatazo. Haleluya! Baada ya kujitambua ni kuwa na sifa na tabia zinazomhakikishia mwamini ushindi. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Tabia kubwa ya kwanza ni kwamba mwamini anayejitambua anatimiza wokovu wake mwenyewe kwa kuogopa na kutetemeka anaposikia neno la Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Isaya sura ile ya 62, kitabu cha nabii Isaya sura ile ya 66 mstari wa pili, 66 mstari wa pili. Tunasoma hivi: maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye Wafilipi 2:12-13, Wafilipi 2:12-13 tunasoma hivi: basi wapendwa wangu, kama mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unaona, Yesu yeye ndiye mwanzilishi wa imani yetu. Yeye ndiye mwanzilishi wa wokovu. Sawa? Yeye ameanzisha, na kwenye hii Wafilipi anasema yeye aliyeanza kazi njema ataikamilisha, ataitimiza. Sawa? Hataiachia njiani. Lakini sasa na mwamini anapaswa kutimiza wokovu wake mwenyewe kwa kuogopa na kutetemeka anaposikia neno la Mungu, kama ambavyo tumeona. Na kwa kufanya hivyo anaishindania imani. Kwenye Wafilipi 1:27 mpaka 30 tunasoma hivi. Sikiliza. Anasema, lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo, ili nikija na kuwaona ninyi au nisipokuwapo, niyasikie mambo yenu, kama mnasimama imara katika roho moja, kwa moyo mmoja, mkishindania imani ya Injili, wala amwaogopi adui zenu katika neno lolote. Kwa hao ni ishara madhubuti ya kupotea, bali kwenu ninyi ni ishara ya wokovu, huo utokao kwa Mungu. Maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake, mkiwa na mashindano yale yale mliyoyaona kwangu na kusikia kwamba ninayo hata sasa.
Haleluya! Kwa hiyo kuutimiza wokovu ni pamoja na kuishindania nini? Imani, kama ambavyo tumesoma kwenye Wafilipi. Na ili uweze kuishindania imani ni lazima uwe na utayari wa kulipa gharama. Kwenye Injili ya Luka sura ile ya 14 mstari ule wa 28 mpaka 30 tunasoma hivi: makutano mengi, oh sorry, mstari wa 28 anasema, maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kuumalizia, asije akashindwa kuumaliza baada ya kuupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona ili kuutimiza wokovu, ili kumaliza mwendo vizuri, ni pale mtu anapokuwa na utayari wa kulipa gharama kwa ajili ya imani, kwa ajili ya imani aliyoamua kuifuata. Unajua, Mtume Paulo yeye alipotokewa na Yesu katika njia ya Dameski na akaokolewa na Yesu, alikuwa tayari kulipa gharama. Na gharama ya kwanza aliyoanza kuilipa Mtume Paulo, maandiko yanasema alifunga, alikuwa na maombi ya kufunga kwa siku 3. Maandiko yanasema akawa hali wala anywi kwa siku 3, mpaka pale alipokutana na mwanafunzi wa Yesu Anania, alipowekewa mikono na akaombewa. Maandiko yanasema na kwa sababu alipokutana na Yesu, ule mwanga uliompiga ukamfanya akawa kipofu, akawa haoni tena. Lakini alipowekewa mikono na Anania na kuombewa, maandiko yanasema vikadondoka vitu kama magamba kutoka kwenye macho yake na akapewa kuona tena. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mtume Paulo alijengwa katika msingi ambao alikuwa tayari kulipa gharama.